Kuna muda tuache ufahari ambao unakuwa hauna maana, kwa sababu unapoamua kutumia tofali za block and then baadaye zinakushinda, unaamua kuunganisha na tofali za kuchoma. Hapo ni kama umeanza kuipiga nyumba yako vilaka hata kabla haujaimaliza na haijapata damage yoyote ile pale. Sasa sikiza nikwambie kitu kimoja. Hii ramani nilikuonyesha hapa inatumia jumla ya tofali za blocks 2000, na kama utatumia tofali za kuchoma ni tofali 7500. Sasa hapo fanya machaguo kabla haujaanza kujenga. Kama utataka kutumia tofali za kuchoma, tafuta tofali 7500. Hizi ni zitakazotumika katika ujenzi wa jengo kwa upande wa boma peke yake. Sijahusisha tofali za msingi kwa sababu tofali za msingi ni zile zitategemeana sana na shape ya kiwanja chako, lakini pia na aina ya udongo unaopatikana kwenye kiwanja chako. Kama utataka tofali za bloko, basi tafuta tofali za bloko 2000. Isije ikatokea umenunua tofali za bloko 1000 zimekufikisha mahala fulani, unaunganisha na tofali za kuchoma, hapo nyumba umeipiga viraka, ni lazima itakuzingua tu, kwa sababu ni vitu viwili ambavyo havipatani. Huwezi ukachanganya ugali na wali ili mradi tu chakula kiwe kingi. Sawa? Na bati hapa zinaenda bati 80 za futi 10. Unaweza kuangalia namna gani ambavyo jengo limepangilika, limekaa katika namna ya urefu. Of course, katika namna ya urefu ndio inaweza kufanya pia bati zikawa kwa idadi hiyo ambayo unaweza kuwa umesikia hapo. Humo ndani kuna vyumba vitatu vya kulala. Chumba kimoja ni self, vyumba viwili ni single single. Ndani humo kuna choo cha public, sebule, jiko pamoja na store. Na jengo limezingatia vitu vingi sana. Kwanza limezingatia nafasi kuhakikisha kwamba jengo hili linaweza likahudumia watu wengi zaidi kuliko kawaida, kwa sababu kama una mpango wa kujenga nyumba vyumba viwili, hii basi ingekufaa sana, kwa sababu kama ni idadi ya vyumba basi vipo vingi. Kwa hiyo hata kama una familia kubwa, basi humu ndani wanapoa wote na changamoto inakuwa hakuna kabisa. Sawa. Upana wa hili jengo ni mita 8.4 na urefu ni mita 13. Kwa hiyo hata kama kiwanja chako ni chembamba, at least kiwe na upana wa mita 11, basi jengo hili linakaa vizuri tu na changamoto hakuna, au unaweza kusema kipengele kinakuwa hakuna kabisa. Na ukiweza kuangalia namna ambavyo jengo limekaa, basi unaweza kuona jengo sio pana sana, na hata kwenye gharama za ujenzi basi halitakuchukua gharama kubwa sana. Huwa sina utaratibu wa kutoa makadirio ya gharama za ujenzi, lakini ninachoweza kukuambia ni kwamba hili jengo linaweza likachukua gharama ndogo sana kulikamilisha. Kwa hiyo ni wewe tu na ujasiri wako kuingia site kwanza kukujenga jengo hili hapa. Na pia kwa yule ambaye atakayejenga jengo ambalo litakuwa na vyumba viwili, litakuwa na sebule, jiko, sehemu ya kulia chakula na vyumba vingine viwili, aidha chumba kimoja kiwe self, lakini kuko na choo cha public ndani. Gharama yake itakuwa sawa au itakuwa kubwa zaidi kuliko ukijenga jengo hili ambalo ninakuonesha hapa. Nafikiri sasa hapo unaweza ukanielewa kwa nini ninakwambia hili jengo ni la kawaida na unaweza ukalijenga kwa gharama ndogo au gharama nafuu sana. Kama unataka kuona ramani nyingi zaidi, namba ya simu hiyo hapo chini upande wa kulia, iandike hiyo namba, isave, tuma message WhatsApp, andika nitumie link. Nitakutumia link ya WhatsApp channel ambapo utatumia link hiyo kuwa unatazama ramani mara kwa mara. Kikubwa tu hakikisha utakapoingia kwenye hizo link, basi hakikisha umebonyeza neno follow ili uwe unapata ramani kupitia WhatsApp yako. Inakuwa ni rahisi sana kwa sababu sio lazima uingie mitandao mingine mingi ya kijamii kupata ramani. Japo kama unatumia Instagram basi tupo, na hakikisha utufollow katika mtandao huo. Facebook tunapatikana kwa jina la Makazi Mpanda. Mitandao mingine yote tunapatikana kwa jina hilo hilo la Makazi Mpanda. Kwa hiyo hakikisha umetufollow huko kuhakikisha kwamba ramani unazitazama kila tunapokuwa tunaziweka huko. Kitu kingine cha kipekee ambacho kinafanya jengo hili kupungua gharama ni namna ambavyo nguzo ya mbele imewekwa, kwa sababu nguzo ya mbele iko moja tu, kwa hiyo inapunguza gharama kwa asilimia kubwa sana, na matumizi ya zege yanakuwa ni madogo. Ukiangalia upande wa pili kwenye veranda, upande wa jikoni hakuna nguzo yoyote, kwa hiyo matumizi ya zege yanapungua kwa asilimia kubwa sana. Kwa hiyo hapo ni mkanda tu wa renta, ukishafunga renta umemaliza. Nguzo inakuwa ni moja tu ya upande wa mbele wa jengo, na bado jengo linakidhi vigezo. Ni jengo kubwa na zuri, hata ukilijenga kokote linakuwa linafana na linapendeza, linaonekana zuri zaidi na linakuwa lina mvuto wake. Sasa unaweza kuona namna gani ambavyo linaonekana hapa, lakini pia nikumbushe tu kwamba umuhimu wa kujenga kwa ramani ni muhimu sana, kwa sababu unapokuwa unajenga kwa ramani, cha kwanza utakuwa unajua ni nini unaenda kukifanya kabla hata hujaanza ujenzi. Kwa sababu unapotazama picha za namna hii za jengo, unapata picha ya jengo lako litakuwaje kabla hata haujaanza ujenzi. Sasa kama unajenga bila ramani, na maana kile unachoenda kukijenga kitakachotokea ndio utakachobidi ukubaliane nacho, na Pengine zikawa vile ulivyokuwa unataka au vinginevyo, na sometimes ikitokea vinginevyo huwa inakuwa ni hasara ambayo kuicover inakuwa ni ngumu sana, na hasara zinazotokana na ujenzi tunajua ni ngumu sana kudhibiti, kwa sababu ujenzi ni shughuli ambayo inafanyika katika namna ya uwekezaji usiokuwa na return. Labda uwe unajenga nyumba ya kupangisha, lakini hata kama unajenga nyumba ya kupangisha bado faida utakuja ukipata kwa muda mrefu sana mpaka kuja kukamilisha kile kiasi ambacho ulichotumia kujenga. Japo ndio biashara ambazo zinalipa sana, lakini zitakuchukua muda mrefu. Kwa hiyo kama utajenga nyumba ambayo inakuja kuwa na matokeo ambayo sio yale ulikuwa unahitaji, basi hasara inakuwa ni kubwa sana kwa upande wako. Kwa hiyo nikukumbushe tu ya kwamba unapoingia YouTube kutazama video za namna hii hapa, hakikisha umesubscribe katika YouTube channel yetu ili uwe wa kwanza kupata video kila tunapokuwa tunaziweka huko. Unapofanya hivyo, ina maana wewe unakuwa umeongezeka kati ya wanafamilia ambao wanapata ramani hizo kwa ukaribu sana na kwa haraka sana. Karibuni sana.